Mtu amekuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu, maana yake ndani yake upo. Kwa sababu hiyo kila ambacho kiko ndani yake una nafasi ya kuaccess na kukipata, una nafasi ya kukifikia na ni cha kwako, kwa sababu umepewa kwa kumwamini yeye ndani yako. Moja ya ambacho napaswa kukiona unacho ndani ya Kristo Yesu na amekidhihirisha kwa Roho wake ni ujasiri. Ujasiri. Sasa ujasiri tunaozungumza ambao uko ndani ya Kristo Yesu ni ujasiri wa utukufu, the glorious confidence. Ujasiri wa utukufu ni ujasiri ambao mtu anakuwa nao kwa ajili ya kusimamia yale yaliyo ya Mungu, yale yanayompa Mungu utukufu. Kwa nini tunasema ujasiri wa utukufu? Sababu kuna watu ambao they seems to be bold and strong, lakini kwenye mambo ya aibu. Yaani wana ujasiri lakini kwenye mambo ya aibu. Kwa mfano, kuna mtu ana ujasiri wa kuvaa nusu uchi akapita mbele za watu, akapita mbele za wazazi wake na wala hasikii aibu, ana huo ujasiri. Duniani wanaita ni ujasiri, lakini kwa msingi wa neno la Mungu it is shame, ni aibu. Lakini ujasiri wa kimungu tunaozungumzia ni utukufu, ni heshima. Unajua, tunapozungumza kinyume cha aibu kibiblia ni utukufu. Adamu walipokula tunda wakamwasi Mungu, wakajiona wako uchi. Sio kwamba walikuwa hawajui, lakini walikuwa hawaoniani haya. Biblia inasema walikuwa hawaoni aibu, ila aibu ilikuja baada ya disobedience and sin. Dhambi ilipoingia aibu ikawafunika. Kwa hiyo sisi tunakuwa na ujasiri kwa sababu tumefanyika kuwa haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Tumehesabiwa haki kwa imani. Because of his righteousness we are bold and strong. Tunakuwa na ujasiri na wenye nguvu katika yeye kwenye jambo lolote lile la kulifanya kwa ajili ya utukufu wake. Tunapozungumzia ujasiri tulionao katika Kristo Yesu ni kwa sababu ili tuweze kuyadhihirisha yale tulionayo katika Kristo na tuweze kujitofautisha na watu wa ulimwengu huu na wale ambao hawana haya tulionayo sisi, ili tuonekane hatufanani nao, kwamba sisi ni watu wa mbinguni na kuna wengine ni wa duniani. Tunabeba asili ya Mungu na kuna wengine bado wana asili ya udongo. Kitakachoweza kutofautisha ni ule ujasiri tulionao, kwa sababu wasiwasi, woga na mashaka na hofu kama roho ikiingia kwenye maisha ya mtu, ya mwanadamu, hata kama ameamini, kile alichokiamini hakiwezi kuonekana nje. Ili uweze kudhihirisha kile ulichoamini, lazima una ujasiri wa kimungu katika Kristo Yesu, kwa sababu hofu inakuja kuficha yale ulionayo na ujasiri unakuja kudhihirisha yale ulionayo katika Kristo Yesu. Marko 11 mstari wa 23 na mstari wa 24. Nasema, amin nawaambia, yoyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Angalia hilo neno. Anasema mtu atakayewambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, asione shaka moyoni mwake, ila aamini. Maana yake hauwezi kutengeneza mchanganyiko wa mashaka na imani. Imani inabaki kuwa imani na mashaka yanabaki kuwa mashaka. Mashaka yakichukua nafasi, tafsiri yake imani haipo. Imani imenyimwa nafasi, na imani ikichukua nafasi, wasiwasi, mashaka, hali ya kuwa na tashwishi moyoni kwenye mambo ya kimungu haiwezi kuwepo tena. Anasema ila aamini tu na itatukia kama alivyoamini, yatakuwa ya kwake. Maana yake kama mtu ataingiza wasiwasi ndani yake, ingawaje ya mambo yalipaswa kuwa haki yake, hayatakuwa ya kwake, kwa sababu ndani kuna hofu na mashaka. Ujasiri wa kimungu ni kusudi ambalo limefunuliwa kwetu kwa kupewa Roho Mtakatifu ndani yetu. Roho wa Kristo amekuja ndani yetu kwa sababu ya kuweza kujua na kudhihirisha huu ujasiri wa kimungu ndani yetu. Sababu hofu na mashaka ni adui wa kile tulichokipokea. Wasiwasi ni adui wa imani. Na mashaka ni adui wa kudhihirisha kile ambacho Mungu ameweka ndani yetu. Na ndio maana sasa ujasiri wa kimungu unaenda na haki ya Kristo ndani yetu, na hofu inaenda na maisha ya uovu. Na ndio maana sifa kubwa ya watu wanaoishi katika uovu, katika dhambi ni hofu. Hofu unayozungumzia sio ya kwenda kuiba. Anaweza akawa na ujasiri wa kwenda kuvunja nyumba za watu wakaiba, lakini kuna ujasiri hana. Ujasiri ambao mtu ananyang'anywa akiwa anaishi kwenye maisha ya dhambi ni ule kwanza kusimama mbele za Mungu. Hawezi kusimama mbele za Mungu. Biblia inasema pendo linatupilia mbali nini? Hofu. Hofu ipi? Anazungumzia ile hofu ya judgment, hukumu, kwamba kuna mtu anakuwa na wasiwasi kuutazama uso wa Mungu, anaogopa. Kwa nini anaogopa? Kwa sababu ya uovu. Lakini anapokuwa amevikwa haki ya Kristo Yesu, Biblia inasema ule utaji unaondolewa, alafu tunaukazia macho ule utukufu wa Kristo Yesu, tunabadilishwa toka utukufu hata utukufu. Maana yake uoga wa kusimama mbele za Mungu sio kwamba nina hofu ya Mungu, not that fear of the Lord, kwamba unamcha Mungu, ila ni ule uoga wa hukumu, judgment. Ila yule aliyemwamini Yesu Kristo, Biblia inasema yeye amwaminie hahukumiwi, hakuna hukumu juu yake. Kwa hiyo ana ujasiri wa kusimama na kumtazama Mungu, kumuita Mungu Baba, kuomba kwake, kulisema neno la Mungu. Sasa watu ambao wanaishi kwenye uovu hawawezi kuwa na ujasiri wa kusimama mbele za Mungu.
Lakini wenye haki ni jasiri kama simba. Anasema waovu kimbia wasipofuatwa na mtu. Hata kabla hakuna hatua za mtu nyuma yake, anaanza kuhisi kuna anamfuata nyuma yake. Lakini anasema wenye haki ni jasiri kama simba, ni majasiri, they roar like a lion, they fear not, they are fearless. Hakuna wanachoogopa, righteous men. Sasa kwenye Agano Jipya haki unapaswa kujua ni ndani ya Kristo Yesu, ya kwamba yeye asiyejua dhambi alifanyika dhambi ili sisi tuweze kuwa haki ya Mungu. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Maana yake kama yeye alifanyika dhambi kwa ajili yetu, tumeipewa haki yake. Katika hiyo haki tunapaswa kudhihirisha ujasiri tulionao. Tunapaswa kuonyesha ya kwamba hakuna tunachoogopa, hakuna tunachohofu, kwa sababu wale waogopao ni waovu, lakini sisi tumehesabiwa kuwa wenye haki wa Mungu, tumehesabiwa kuwa haki ya Mungu. Maana yake Mungu anatutazama katika ule ujasiri ambao na yeye anasimama kwenye chochote kile kiogopasho, chochote ambacho ni tishio kwa wanadamu wengine hakiwezi kumtisha mtu ambaye amemwamini Kristo, kwa sababu ana ujasiri wa kimungu ndani yake.